Habari wasikilizaji wa Summy Stories, karibuni kwa mara nyingine katika YouTube chaneli yangu. Nichukue nafasi hii kuwatambulisha ujio wa hadithi iitwayo Usiniache. Kama kuna watu wananifuatilia kuanzia mwanzo, nimewahi kusoma vipande viwili vya hii hadithi, lakini sikuiendeleza kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Kwa kuwa sasa hivi nimetulia, nimeamua nianze upya, na kwa wale wageni wapate kuisikia kuanzia mwanzo. Kwa wale ambao mmeshasoma mnaweza kuisikiliza pia, kwa sababu kuna sehemu nitafika na nitawaacha ambao mmeshasoma Facebook, WhatsApp. Kwa hiyo kwa sauti ni bora zaidi. Ila kama bado haujasoma na haupendelei kusikiliza, unaweza ukasoma hapo chini kwenye comment, nimekuwekea vipande kama ambavyo nitasimulia. Karibuni. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jomba Wajo, nami msimuliaji wako naitwa Sumaiya Mwendo. Hadithi yetu inaanzia pale ambapo Alisa Maziku alijitazama kwenye kioo na kufuatilia midomo yake laini na iliyojaa kwa lipstiki. Mrembo, alikuwa mrembo sana. Ngozi yake ya maji ya chungwa ilionekana nyororo na maridadi chini ya mwanga unaong'aa, na macho yake safi yalikuwa ya kupendeza sana, ambayo yaliwavuta watu ndani kwa mtazamo wa kwanza tu kumuona. Pamoja na midomo yake maridadi, Alisa aliwafanya watu watake kumbusu. Alijitazama utu wake kamili kwenye kioo na akatabasamu kwa kuridhika. Aliminya ufunguo wa chumba mkononi mwake huku akikandamiza mapambano yake ya ndani ya moyo. Hatua kwa hatua alitembea hadi kwenye chumba cha hoteli cha nyota 5 mwishoni mwa korido la ukumbi. Kila alipopiga hatua alisikia sauti za wasiwasi kutoka kwa kila mtu karibu naye. Alisa, daktari alisema kwamba Cedric alikuwa na karibu kufa. Ukizingatia kwamba aliwahi kuokoa maisha yako, nyie mlikuwa pamoja na ni mchumba wako, unaweza kufikiria njia. Alisa, wewe ndiye pekee unaweza kumwokoa sasa. Mama yake Cedric Masolwa aliomba kwa bidii, macho yake yakiwa yamevimba kutokana na kulia. Dada, ikiwa kuna mtoto ambaye damu yake inaendana na kaka Cedric, damu yake ya kitovu inaweza kumwokoa Cedric. Huu unaweza kuonekana ujinga zaidi, lakini ndio njia pekee. Lakini hakuna mtu aliye na damu sawa na Cedric. Anawezaje kuwa na mtoto? Melissa Maziku mdogo wake alikuwa na wasiwasi. Ikiwa kaka Cedric angeweza kukudunga mimba, hiyo ingekuwa bahati kwetu, lakini sasa yu dhaifu na hawezi hata. Dada, utafanya nini? Ni kweli daktari alisema Cedric hakuwa na afya ya kumpa mwanamke mimba. Licha ya kwamba hakuwa na afya ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia uzalishaji wake wa mbegu za kiume ulikuwa dhaifu kutokana na kuishiwa damu mwilini. Inasemekana kuwa huchukua karibu matone 40 ya damu kutengeneza tone moja tu la mbegu za kiume. Isingewezekana kwa Cedric kutungisha mimba kwa njia za kupandikiza. Ikiwa kitu kingempata Cedric, Alisa angepaswa kufanya nini? Nani angemletea furaha? Kwa kuongezea, aliwahi kuokoa maisha yake. Sasa kwa kuwa maisha yake yalikuwa hatarini, angewezaje kukaa mbali? Alihitaji kurudisha fadhila. Cedric, mchumba wa Alisa, alizaliwa na ugonjwa wa aleji ya damu au mzio wa damu. Ni aina ya hitilafu ambayo husababisha damu kuchafuka mara kwa mara. Sasa kwa kuwa Cedric alipata ajali na alitakiwa kuongezewa damu, hakuna damu yoyote iliyomkubali, hata ile iliyokuwa ni kundi moja la damu pamoja naye. Mzio wake wa damu ulikataa damu zote. Daktari alishauri kuwa alitakiwa mtu ambaye ana damu inayofanana na Cedric kwa kila kitu, ikiwa ni pamoja na mzio wa damu, ndiye angeweza kumwongezea damu Cedric. Haikuwa rahisi kumpata mtu wa namna hiyo. Mwishowe, kwa kuwahurumia sana, daktari akaamua kufichua rekodi za mgonjwa aliyewahi kugundulika na ugonjwa huo. Damu ya mtu huyo ingeweza kumponya Cedric, kwa maana ilifanana kwa kila kitu. Mtu huyo naye alikuwa na ugonjwa wa mzio wa damu. Watu wa namna hii hawatakiwi kuona damu. Wakiona hata tone moja tu la damu, basi damu yote mwilini mwao inachafuka. Lakini mtu huyo ambaye angeweza kumwongezea damu Cedric na kuweza kumponya hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni tajiri sana, kiburi na mwenye majivuno, ambaye kwa mtazamo wa kwanza asingeweza hata kuzungumza nao. Nani alikuwa na ujasiri hata wa kumsogelea?
Kwa kuwa Alisa alikuwa na deni la maisha kwa Cedric na vile vile alikuwa ni mchumba wake, alijitolea kumsaidia kwa njia isiyo ya kawaida. Aliamua kuutoa ubikra wake na mapenzi yake ya kwanza kwa mtu huyo, azae naye na kupata mtoto mwenye damu adimu kama hiyo ili aweze kumponya huyo mchumba wake. Ndiyo, alifanya mafekeche ili aweze kupata mtoto kwa damu ya Kendrick. Daktari alisema hata kitovu tu cha mtoto atakayezaliwa na baba mwenye damu ya namna hiyo angeweza kumponya Cedric. Alisa alisimama mbele ya chumba hicho cha hoteli ya nyota tano na kushusha pumzi ndefu kwa mara tatu. Mtu aliyekuwa ndani ya chumba hicho alikuwa ni Kendrick Mayala, mtu aliyekuwa na damu adimu sawa na Cedric Masolwa. Alitoka katika familia yenye heshima kubwa na historia ndefu na alikuwa mtu wa nafasi. Alikuwa kiongozi wa Nyanza Group, kampuni ambayo ilithibitisha maisha ya uchumi wa jiji la Mwanza. Hadithi ilidai kwamba mtu huyo alikuwa katili na mkali. Waliompinga hawakuishia vizuri sana. Kulikuwa na hata uvumi kwamba alipitia kuzimu kunyakua madaraka na hata kuwatoa kafara ndugu zake kudumisha utajiri wake. Alikuwa ni mtu asiyeweza kukasirishwa kirahisi. Na mtu kama huyo angewezaje kujiumiza ili kuokoa wengine? Ikiwa hakuwa jasiri na kuamua kukata tamaa, Alisa asingeweza kamwe kufanya hatua mbaya kama hiyo. Ili tu kuweza kumnasa Kendrick, ilibidi achunguze ni hoteli gani alipendelea kujivinjari, na kisha kugundua kuwa alipenda kula bata kwenye hoteli ya nyota tano ya Full Kipupwe iliyopo kando ya ziwa Victoria. Alisa alichukua hatari na kujifanya mhudumu wa bandia akimlenga Kendrick pekee, hasa siku ambayo yeye alihisi shamba lake lipo tayari kupokea mbegu. Fursa ilipopatikana tu, Alisa alitia dawa ya kusisimua mwili kwenye kinywaji alichomhudumia. Hakuweza tena kujali matokeo yaliyokuwa yakimngojea. Maisha ya Cedric yalikuwa muhimu zaidi wakati huo. Alisa alifungua mlango kwa ufunguo wa chumba, akaingia ndani kimya kimya huku akishusha pumzi ili kusikiliza sauti. Aliposikia kelele kutoka upande wa chumba cha kulala cha master, alitembea polepole na kufungua mlango wa chumba hicho cha kulala. Taa ya kitanda ilitupa mwanga wake chini na chumba kilikuwa na mwanga hafifu. Nani hapo? Yule mtu aliyekaa pembeni ya kitanda aliweka mkono wake kwenye meza ya kitanda. Umbo lake lilikuwa limeinama kidogo na sauti yake ilikuwa ya kishindo na ya kutisha, mithili ya mashine ya kusaga mawe. Alisa akashusha pumzi. Ilionekana kuwa dawa aliyokuwa akamchanganyia kwenye kinywaji tayari ilisababisha athari katika mwili wake. Alisa alitembea kwa uzuri akasimama mbele ya mtu huyo uso kwa uso naye. Alisa aliuona uso mzuri wa Kendrick kupitia mwanga hafifu ulioakisiwa na taa iliyoanguka chini. Uso wake ulikuwa mzuri kana kwamba alipendelewa na Mungu. Nyusi za juu, pua iliyonyooka na macho meusi kama usiku na ya kina kama bahari. Ingawa nyusi zake nene zilikuwa zimekunjamana na uso wake mzuri ulijaa jasho zuri, alionekana kuvutia zaidi. Nani hapo? Macho ya Kendrick Mayala bado yalibaki kuwa makali. Mtazamo wa macho yake ulikuwa mkali kama upanga na kumfanya Alisa kuwa na hatia hivi kwamba hakuthubutu kumtazama moja kwa moja. Ijapokuwa Alisa alikaa na kumtazama Alisa ambaye alisimama, utisho katika asili yake uliendelea kuwa na nguvu. Alisa alitoa tabasamu kamili, vidole vyake vyembamba vilifungua blauzi nyepesi aliyokuwa amevaa. Midomo yake iliinuliwa kidogo. Mtu anayeweza kukusaidia. Mara tu alipoacha kuzungumza, blauzi yake ilianguka. Ilikifunua sketi nyembamba ya lesi nyeusi ndani, akiwa na umbo la kupendeza la kuvutia na la kutatanisha na lililojaa haiba. Alisa alikuwa mtongozaji. Kwa jinsi alivyokuwa akitengenezwa, Kendrick ambaye tayari alikuwa anayumba kutokana na athari za dawa aliyochanganyiwa, alizidi kuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Ondoka nje. Akatazama pembeni na kuhema kutoka kooni. Alisa alipuuza agizo lake la kuondoka. Aliinama na kuinuka akichezea zoloto yake ya kuvutia na inayochomoza kwa vidole vyake vyembamba na kusema kwa upole, "Usijali, mimi ni safi." Kendrick alimshika kidole na uso wake ulikuwa wa baridi. Sihitaji.
Lakini dawa hiyo ilizidi kuwa na nguvu, ikisambaa sana mwilini mwake. Aliona ni vigumu kupuuzia hisia za ajabu ndani yake. Kweli hauhitaji? Alisa aliona mabadiliko katika macho ya Kendrick, rangi nyeusi zaidi, hamu zaidi. Utakosa raha sana. Sitakusumbua, nahitaji pesa tu ili kumtibu jamaa yangu. 1 milioni inatosha. Alisa alijua kuwa mwanaume mwenye cheo na hadhi kama Kendrick aliogopa kupoteza jeuri yake. Alitaka tu kuonyesha udhaifu ili ashushe jeuri yake. Alisa alizungusha midomo yake kidogo akipuliza hewa kwenye soketi za masikio ya Kendrick. Kana kwamba mshtuko wa umeme ulipita kwenye gamba la ubongo, kana kwamba nguvu iliyokandamiza kile alichoshikilia, Kendrick hatimaye hakuweza kupinga. Alijiviringisha na kumkandamiza Alisa kwenye kitanda kikubwa laini kisichokuwa na utulivu tena. Alimtiisha yule mwanamke mdogo aliyekuwa akicheza na moto mkali. Alikuwa kama mbwa mwitu aliyeamka akitazama nyama tamu chini yake kwa macho makali sana. Katika mwanga hafifu, ngozi yake ya maji ya chungwa bado ilikuwa nyeupe na ya kuakisi, iking'aa kama lulu, kama hariri laini chini ya kiganja chake. Alipenda sana umbo lake kiasi kwamba hakuweza kuacha. Alisa alihisi kuwa anakaribia kukatwa na kumezwa naye. Wakati huo hata alianza kuogopa, lakini alikuwa amechelewa. Nguo nyeusi ya lesi ililaluliwa na Kendrick Mayala na hewa baridi ikatambaa kwenye ngozi yake iliyokuwa wazi. Miili yao iliunganishwa na kila mmoja, pua zikibadilishana pumzi na midomo ikabadilishana mate. Alifumba macho na kuipokea kimya kimya. Maumivu yalipomtoka mwilini, chozi lilimtoka kwenye kona ya jicho lake. Kendrick naye alishikwa na buswaa. Kweli alikuwa msafi. Alisa alikuwa bikra. Alisa hakulala vizuri usiku mzima. Kendrick alikuwa amejaa nguvu kiasi cha kumuua. Alipokuwa akimchanganyia dawa, alikuwa na wasiwasi kwamba kipimo cha kawaida hakitakuwa na athari kwa Kendrick. Hivyo aliongeza, lakini hakutarajia kujidhuru hivyo. Baada ya muda usiojulikana, hatimaye aliinuka kana kwamba ameridhika. Kunywa kidonge. Kendrick alitupa kidonge kwenye meza ya kitanda. Sauti yake haikujali. Usiache shida nyuma. Kendrick hakuvaa kondom kwa sababu ya joto, lakini hoteli ilikuwa na vidhibiti mimba kwa matumizi ya dharura. Alisa kwa utulivu alichukua kidonge na kumeza na maji baridi. Sasa chukua pesa na uondoke zako, nisikuone tena. Sauti yake ilizidi kuwa baridi kana kwamba kuna baridi kali, vinginevyo usinilaumu. Kendrick alimaliza kuongea na kuelekea bafuni. Baada ya Alisa kusikia sauti ya maji kutoka bafuni, alivumilia uchungu mwili mzima na kujilazimisha kunyanyuka kitandani. Haraka haraka akavaa na kukamata hundi iliyokuwa kwenye meza ya kitanda na kuiweka kwenye mkoba wake kabla ya kugeuka na kuondoka. Baada ya kuondoka kwenye hoteli hiyo ya Full Kipupwe, Alisa alitema kidonge cha kuzuia mimba kutoka chini ya ulimi wake. Aliinua mkono wake na kufuta pembe za mdomo wake, kisha akaketi kwenye teksi. Akijihisi mgumu, hakuweza tena kujilazimisha kubaki kawaida. Macho yake yakawa mekundu. Bikira yake na mapenzi yake ya mara yake ya kwanza ambayo alipaswa kuyahifadhi kwa ajili ya mpenzi wake aliyekuwa hospitali ilitolewa kwa mgeni. Hatawahi kuwa msafi tena. Sasa angeweza tu kutumaini kwamba wakati huu angekuwa mjamzito na kuokoa maisha ya Cedric. Mungu alionekana kusikia maombi yake na kumletea bahati. Baada ya zaidi ya mwezi mmoja, hedhi yake haikuja. Baada ya uchunguzi, aligundua kuwa alikuwa mjamzito. Alitazama ripoti ya ultrasound mkononi mwake na alipotazama sehemu ndogo nyeusi, macho yake yalitoka kwa furaha. Alisa alikuwa mwangalifu sana baada ya kupata ujauzito. Alijitenga akivumilia upweke hadi alipokuwa katika uchungu wa kujifungua. Alisa alijitahidi kadri awezavyo na kujifungua mtoto mwenye uzito wa zaidi ya kilo 6. Kilio kikubwa cha mtoto kilimfanya Alisa ajisikie kana kwamba anaona matumaini. Baada ya uchunguzi wa daktari, ilithibitishwa kuwa damu ya mtoto huyo ilikuwa sawa na ya Cedric.
Akijua kwamba damu ya kitovu cha mtoto inaweza kutumika kumponya mchumba wake, alisahau kabisa kuhusu masaa 12 ya maumivu kutoka kwa kujifungua na kumwaga machozi ya msisimko wa furaha. Hatimaye Cedric anaweza kuokolewa. Baadaye Alisa hatimaye alishindwa kustahimili uchovu wa kimwili na kiakili, akapitiwa na usingizi mzito. Alipozinduka tayari alikuwa juu ya kitanda ndani ya wodi, na nesi akasogea na kumuuliza huku akitabasamu. Usijali, mtoto anaoga na kuogelea. Nesi alisaidia kumweka sawa na kumwekea mto nyuma yake kwa mawazo. Asante. Alisa alijisikia raha. Kwa wakati huu mlango wa wodi ulisukumwa na kisha sauti ya uchangamfu ikaja. Dada, nipo hapa. Melissa. Alisa akaona ni mdogo wake Melissa Maziku, akatabasamu. Melissa alimpa nesi maua na matunda aliyokuja nayo na kuelekea kitandani ili kuongozana na Alisa. Nilijua umenimisi dada yangu, nimekuja. Utamu ulioje. Alisa alimtazama dada yake kwa upole. Angalia nilichokuletea. Hii ni supu ya kuku ya mfupa mweusi. Nilisikia wazee wakisema kwamba wanawake waliojifungua hivi karibuni wanatakiwa kunywa supu hii kusaidia miili yao. Melissa akamwaga supu ya kuku kwenye bakuli. Dada, kunywa, kunywa sana hii. Ulifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Cedric. Melissa, vipi Cedric? Natamani kumuona. Alisa alichukua sip chache za supu ya kuku ili kutoruhusu mtu mwingine yeyote kujua na kuzaa kwa siri. Hakuonana na Cedric kwa karibu mwaka mmoja na hakurudi nyumbani pia. Dada, daktari alisema atamfanyia upasuaji haraka iwezekanavyo. Shemeji Cedric hakika atakuwa poa. Baada ya upasuaji wake kufanikiwa, nitakuwa wa kwanza kumwambia kwamba ni kwa sababu yako kwamba anaweza kupata nafuu. Pia nitamwomba akuoe haraka iwezekanavyo ili mimi nipate bahati pia. Melissa aliushika mkono wa Alisa na uso wake ulikuwa umejaa tabasamu na alionekana kupendeza sana. Ndoa? Baada ya kuzaa mtoto huyu, je, na Cedric bado wangekuwa na maisha ya baadaye pamoja? Alisa alikunywa supu ya kuku huku macho yake yakiwa chini, huku akificha kiza machoni mwake. Dada, wewe bado ni dhaifu, unatakiwa kupumzika vizuri. Ukishapata ahueni nitakuchukua binafsi ili kuonana na shemeji Cedric. Katika kipindi hiki nitamtazama kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali uwe na uhakika na usiwe na wasiwasi. Melissa hakuona mabadiliko ya Alisa na aliongea kwa furaha. Alisa alijinyoosha na kuupapasa taratibu sehemu ya nyuma ya mkono wa Melissa. Melissa, umejitahidi sana kumtunza Cedric. Furaha yangu sisi ni dada, na nitafurahi wakati ukiwa na furaha. Wewe ndiye dada yangu wa pekee. Baada ya siku 40 za mateso na kusubiri, hatimaye Alisa angeweza kuondoka katika kituo cha kibinafsi cha uuguzi. Lakini Alisa alipotoka nje ya mlango wa kando ya kituo hicho akiwa na mtoto wake, idadi kubwa ya watu walimkimbilia kumzingira. Mwangaza wa simu uliwaka mfululizo na simu zilizokuwa mikononi mwa watu zilikuwa mbele yake kama mikuki. Alisa, ulitoweka mwaka ule Cedric alipokuwa mgonjwa sana, na sasa umejifungua kwa siri. Je, hii ni zawadi kubwa kwa Cedric ambaye aliruhusiwa kuondoka hospitali muda si mrefu uliopita? Maneno ya mama mmoja yalijaa kejeli. Inasemekana kuwa Alisa ni binti mwenye nidhamu, lakini kwa kweli maisha yake ya kibinafsi yameharibika sana. Mtoto huyu ndiye uthibitisho bora zaidi. Alisa, una uchumba na bwana Cedric Masolwa. Ulimsaliti bwana Masolwa bila shaka. Je, atakusamehe? Alisa, unafikiri bado kuna matumaini ya wewe kumleta mtoto huyo katika familia ya Masolwa? Alisa, baba mzazi wa mtoto huyu ni nani? Alisa ni jasiri na hazuiliki, pengine hajui baba mzazi wa mtoto huyu ni nani. Hehehe. Haa. Maswali ya kila aina yalimlazimisha Alisa kumshika mtoto mikononi mwake kwa nguvu. Uso wake ulikuwa umepauka. Hii ni biashara yangu mwenyewe na haina uhusiano wowote na nyie. Sina sababu yoyote ya kuambia. Hakuna mtu isipokuwa Melissa aliyejua kuhusu ujauzito na kuzaa kwake. Je, watu hawa wangewezaje kuonekana wakati huu na kufichua kila kitu? Alisa akaminya midomo yake kwa nguvu, macho yake yakiwa na mashaka. Kadri alivyozidi kuwa Kuwaza juu yake ndivyo alivyohisi baridi. Ni wanaume wangapi Alisa alitaka kucheza nao na ni watoto wangapi aliotaka kuwa nao, haihusiani na sisi, lakini ni muhimu kwa mchumba wako Bwana Masolwa. Wakati huo huo, umati wa watu ulikusanyika upande mwingine. Kulikuwa na Cedric Masolwa ambaye alikuwa mrefu na hakuonekana mgonjwa kama hapo awali. Ingawa bado alikuwa mnyonge kidogo, alionekana mwenye nguvu sana. Macho ambayo hapo awali yalikuwa yamejaa huruma kwa Alisa, sasa yalikuwa yamepoa ajabu. Kulikuwa na hasira iliyokandamizwa machoni pake. Bwana Masolwa, uko hapa kumpeleka Alisa nyumbani? Je, uchumba wako bado ni halali? Utakubali mtoto haramu wa Bi Maziku? Cedric na Alisa walitazamana kwenye umati kwa sura ngumu na zisizoeleweka. Alisa alitaka tu kumwangalia kimya kimya kabla ya kuondoka ili kuona kama yupo vizuri, lakini hakutarajia kuwa katika hali hii. Cedric, unaweza kunisikiliza? Alisa aliuliza kidogo akijaribu kujieleza na hakutaka aibike mbele ya kila mtu. Ukweli tayari upo wazi. Je, kuna jambo lingine la kuweka wazi? Kuona ni kuamini. Nisingejionea kwa macho yangu, ningesema ni uongo. Mtoto anatoka hewani? Alisa alizuia machozi yake na kushindwa kukataa kuwepo kwa mtoto huyu. Cedric, nina sababu yangu. Inatosha. Sina hamu. Sasa nisikilize. Cedric aliondoa macho yake bila kujali wema ambao alikuwa amempa, bila kuacha chochote isipokuwa ukatili na baridi. Mimi Cedric Masolwa na Alisa Maziku tunavunja uchumba wetu. Hatutakuwa na uhusiano wowote kati yetu kuanzia sasa na kuendelea. Moyo wa Alisa ulipasuka papo hapo. Alimkazia macho Cedric aliyekuwa karibu naye, lakini akamfanya Alisa ajisikie kana kwamba tayari wametenganishwa na umbali usio na kipimo. Nitatumia fursa hii kumshukuru mtu mmoja. Yeye ndiye alinisindikiza nikiwa mgonjwa. Alinitunza na kunitia moyo na kunitendea kwa moyo wote. Aliposema maneno haya, ni wazi uso mzuri wa Cedric ulikuwa umetawaliwa na huruma. Alikuwa ni mtu tofauti kabisa na pale alipomtazama Alisa bila kujali. Baada ya Cedric kumaliza kuongea, alifungua mlango wa gari lililokuwa pembeni yake na kunyoosha mkono wake kama bwana harusi. Mkono mwembamba mzuri kama sanamu uliwekwa kwenye kiganja chake na kutolewa nje ya gari taratibu. Melissa Maziku aliyevalia mavazi mepesi ya kifalme ya waridi alikuwa ameng'aa na mrembo, mwenye ngozi iliyofanana na rangi ya chungwa kama dada yake, na macho ambayo yalikuwa na akili kana kwamba yangeweza kuzungumza. Alitabasamu kidogo, tabasamu angavu kama maua yaliyochanua wakati wa masika. Alisimama kando ya Cedric ambaye alikuwa mrefu na mzuri. Alikuwa mdogo na mzuri, na wawili hao walikuwa mechi kamili. Na wawili hao walikuwa mechi kamili. Melissa, asante kwa kuwa mwaminifu. Asante kwa kuwa mwaminifu kwangu. Asante kwa kunipa maisha mapya. Cedric alipiga goti mbele ya kila mtu. Melissa, nikuoe na uwe nami milele, sawa? Cedric alishikilia pete ya almasi mkononi mwake. Chini ya jua, almasi ilionyesha miale ya rangi ya mwanga. Gramu 6.6 za almasi zilifanya watu waone wivu. Sema ndiyo, sema ndiyo. Moe, moe, watu walipiga kelele. Melissa aliguswa. Macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Alimtazama Cedric kwa macho ya upendo, lakini hakuitikia kwa muda. Melissa, kuna nini? Je, hutaki? Cedric aliona kusita na migogoro katika macho yake. Cedric, mimi bila shaka ningependa kufanya hivyo, lakini dada yangu anakupenda sana. Siwezi kufanya hivyo. Melissa alikunja uso na kutikisa kichwa chake kwa wasiwasi, ingawa alifanya makosa. Tafadhali umpe nafasi, msamehe, utafurahi sana. Melissa, wewe ni mtu asiye na hatia na mkarimu. Cedric akasimama, alimshika mabega yake yenye harufu nzuri kwa mikono yote miwili, kwa upole na huzuni. Sio kwamba sikumpa nafasi, ni dada yako alikuwa katili na kuniacha. Alitoweka nilipomhitaji zaidi, na kulikuwa na hata mtoto wa nje ya ndoa.
Na mtu ambaye alikuwa pembeni yangu kunitunza na kunisindikiza ni wewe. Kama si wewe, sidhani kama ningepona ugonjwa huo. Cedric, nilifanya kila kitu kwa kupenda, lakini mambo hayakuwa rahisi kwa dada yangu. Melissa bado alimwombea Alisa, mpole na mkarimu. Alisa alimtazama Melissa ambaye alijifanya kuwa na hatia na asiye na madhara. Aliumia na kutaka kukejeli mle ndani. Melissa, usijisikie kulemewa. Ni dada yako ambaye kaniangusha kwanza. Mimi, Cedric Masolwa, siwezi kumkubali mwanamke katili kama huyo tena. Cedric Masolwa alimfariji Melissa. Nataka tu kuwa na wewe sasa, Melissa. Ninakupenda. Unanipenda? Melissa aliuma mdomo na machozi yakaanguka chini ya mashavu yake. Alionekana mwenye ahiba na maridadi. Niambie unanipenda. Nakupenda. Nakupenda sana, lakini... Aligeuka kumwangalia Alisa aliyekuwa mita chache. Dada, Cedric ananipenda na mimi nampenda pia. Tafadhali turuhusu tuwe pamoja. Melissa Maziku, Cedric Masolwa, ninawatakia furaha na ninatamani mfe haraka. Alisa alisema kwa uchungu na kutaka kuondoka. Dada, Cedric hatimaye kapona. Njoo kwangu na unifanyie chochote, siogopi chochote. Lakini nakuomba usiseme hivyo kwa kaka Cedric. Ameteseka nusu ya kufa hospitalini. Melissa, usimsihi. Hafai. Mara mama yao mzazi akaibuka. Alisa alipigwa kofi kali na mama yake, hata alama za vidole vyekundu ikatokea usoni mwake. Umefanya jambo la aibu, ukamlaani sana dada yako. Mbona familia yetu ya Maziku ilizaa mtu mbaya sana? Umeifanya familia ya Maziku kupoteza sura yake yote. Alex Maziku, baba wa familia ya Maziku, naye alikimbia baada ya kusikia sauti hiyo, na aliposikia maneno hayo ya kutisha hakuweza kujizuia kuwa na hasira. Alisa, hukumthamini Cedric, kwa hivyo usimlaumu Melissa kwa kupata penzi la Cedric. Yeye ni dada yako, lakini unaweza kumwambia mambo mabaya kama hayo? Unajaribu kutukasirisha. Mama yake Melissa alimlaumu binti aliyechanganyikiwa. Baba, mama, mara nyie mko hapa pia. Melissa aliona haya na kusema kwa sauti ya utani, ikiwa hatupo, ni nani atakusaidia? Mzee Maziku alimtazama Alisa kwa hasira kiasi kwamba alitamani kumkaba. Usijali, haijalishi atasema nini. Baba hatamwamini. Baba na mama wanakuunga mkono kwa pamoja na Cedric. Kuhusu huyu mwanaharamu, hana uhusiano wowote na familia yetu ya Maziku kuanzia sasa. Baba, dada anatuhitaji zaidi sasa. Alipoteza kila kitu, alipoteza akili tu na akafanya makosa. Tunapaswa kumsaidia. Melissa, kwa fadhili aliwasihi wazazi wake. Tumsaidie, alijiacha na kuacha maadili yake nyuma. Hakuna anayeweza kumsaidia. Alex alikoloma, kisha akampiga Melissa begani na kusema kwa upendo, kwa bahati nzuri, Melissa hakuwakatisha tamaa baba na mama. Tukijua kwamba mtakuwa pamoja na Cedric siku zijazo, tunajisikia raha tukiwa wazazi wako. Ndiyo, haiwezekani kwa familia yetu ya Masolwa kumkubali mwanamke asiye na haya. Hastahili hata kuwa mtumishi wa Cedric. Wakati huo huo, baba wa familia ya Masolwa, Sam Masolwa, alifika na pia akamchagua Melissa. Melissa, wewe ni mkwe wa familia yetu ya Masolwa. Kama usingeufanyia kazi ugonjwa wa Cedric, asingekuwa amesimama mbele yetu akiwa na afya njema sasa. Lakini Mary, mama wa familia ya Masolwa, alikunja uso kwa nguvu tu na kuutazama uso wa Alisa baridi na mzuri na mtoto mikononi mwake kwa kutoamini. Na mwishowe akatazama pembeni. Alisa alihisi kuwa ameingia katika hali ya kukata tamaa. Mwili na akili vilikuwa vimesambaratika. Melissa, nakuhitaji sana. Cedric alimvuta Melissa karibu na kuyafunga maneno yake kwa busu. Melissa alipanua macho yake mazuri kwa mshtuko, lakini polepole akatulia chini ya busu la Cedric, akibaki naye. Alisa alijitahidi kadri ya uwezo wake kuvumilia uchungu machoni mwake na machozi yaliyoanza kumtoka.
Asingelia mbele ya adui. Aliuma mdomo wake na ncha ya ulimi wake ikajaa harufu ya damu na tamu, ladha ya kusalitiwa na mpendwa zaidi. Hali hiyo ndiyo Melissa alikuwa amepanga muda mrefu uliopita. Hata kama alikuwa na sababu zake, Alisa asingeweza kujieleza na hakuna ambaye angemwamini. Wazazi wake wa kumzaa waliamua kuwa hastahili tena familia ya Masolo kwa sababu alikuwa na mtoto kabla ya ndoa. Walimwacha na kuamua kumsaidia binti yao mdogo safi na mtukufu kudumisha uchumba wake na uhusiano na familia ya Masolwa. Hawakutaka ukweli kamwe, walitaka uchumba tu. Japokuwa alishindwa kwa wakati huo, bado macho yake yalijaa ukakamavu pasipo dalili yoyote ya udhaifu. Alisa alicheka moyoni akiwatazama akiwa pamoja kwa furaha, lakini aliteseka kwa aibu. Aliapa kuwa siku moja atawarudisha kwa unyonge kama waliompa siku hiyo. Katika jumba la kifahari lililopo mtaa wa Igoma katika jiji la Mwanza, Kendrick Mayala alibadilisha nguo zake na kutoka nje. Msaidizi wake Chale Kisendi alisubiri kwa heshima amri zake akiwa ameinamisha kichwa chake. Aliketi kwenye meza ya chakula na kufurahia chakula kwa namna ya kupendeza, hivyo kupendeza macho, lakini uso wake mzuri haukuonekana na hewa karibu naye ilikuwa ya utulivu sana. Kisendi, imepita miezi michache na hukuweza hata kumpata yule mwanamke. Una uwezo au hauna? Kendrick alisugua mdomo wa kikombe kilichojaa maziwa na vidole vyake maridadi. Kwa wakati huu, sauti ya sumaku ya Kendrick ilisikika kama hilizi ya kichawi masikioni mwa Chale Kisendi, hivi kwamba alihisi ubaridi tu. Bosi, mwanamke huyo alitumia kitambulisho bandia kufanya kazi katika hoteli hiyo kwa muda. Hakuwa ameajiriwa na hoteli hiyo. Daima amekuwa peke yake. Nilisikia kwamba yeye ni mgeni na alibadilisha picha za uchunguzi usiku huo, kwa hivyo. Chale hakuthubutu kusema zaidi na alingoja kimya adhabu ya Kendrick. Kendrick hakuongea na hakukuwa na chembe ya furaha wala hasira kwenye uso wake wa ukali. Alikunywa tu maziwa polepole. Kumbukumbu ya tukio lake na Alisa ilivutika kwa urahisi kichwani mwake kama ndoto. Baada ya kutoka kuoga siku hiyo, aliburudika kabisa. Na yule mwanamke alikuwa naye kwa usiku mmoja alitoweka pamoja na ile hundi. Lakini maua meusi mekundu yaliyochanua kwenye shuka nyeupe baada ya tendo lile yalivutia sana na kumkumbusha kwamba haikuwa ndoto. Ujana na uzuri wake ulimfanya awe kichaa na kushindwa kujizuia. Alijaribiwa na alitaka tu kujiingiza katika mwili wake. Hakuweza kujizuia kuukosa uzuri wa usiku ule kwa sababu taa zilikuwa hafifu. Hakuweza kukumbuka ule uso wake wa kuvutia. Kendrick akatikisa kichwa. Ni nini kilikuwa kimempata? Alivutiwa na mtu asiyemjua, mwanamke aliyethubutu kumshirikisha katika mpango wake. Alikoroma huku akiwa na tabasamu la kujidharau kiasi fulani. Ilikuwa tu kwamba mwanamke huyo ambaye alithubutu kupanga njama hiyo dhidi yake alipe gharama. Kendrick alikodoa macho yake kidogo na uadui wake ukazidi kuwa mzito zaidi. Chale alihisi kwamba alikuwa karibu kuzimia kwa sababu ya shinikizo hilo. Bosi, bosi, nisipompata mwanamke huyu nitarudi kijijini. Chale alikunja ngumi akidhamiria kufikia lengo lake. Hakuweza kuruhusu mwanamke kuharibu rekodi yake ya kuwa na uwezo. Itakuwa tu aibu kwake. Kumsikia Kendrick alitazama juu polepole na macho yake ya baridi yakamwangukia Chale. Muonekano huo ulikuwa wa baridi na mkali kama ubaridi uliomkata vipande vipande. Aliweka kikombe cha maziwa chini kwa upole na kusema kwa upole, hakuna haja. Chale alishangaa na kumtazama bosi wake mwenye busara. Kufikia wakati huo, hatimaye Chale alihisi kitulizo na akashusha pumzi ya ahueni. Kwa kweli kulikuwa na sababu nyingine ya kutaka kumpata mwanamke huyo kutoka usiku huo. Sasa alihitaji mke mtiifu. Kwa kuwa alikuwa na pesa, matatizo yangeweza kutatuliwa kwa pesa. Hakuhitaji hisia katika uhusiano. Hisia zinaweza kuwa ngumu. Ndoa ya kimkataba yenye msingi wa manufaa ya kawaida haitakuwa mzigo mara tu wanapotengana. Na kwa hivyo kwanza alimfikiria mwanamke huyo. Alisa aliondoka Mwanza baada ya kutimuliwa na familia ya Mzee Maziku. Alienda moja kwa moja jijini Dar es Salaam.
jiji lililojaa kila aina ya fursa ili kujaribu bahati yake. Alikuwa ni msomi wa chuo kikuu mwenye shahada ya biashara, lakini kazi haikuwa rahisi sana kupata. Hakuwa na pesa, marafiki wala ushawishi wa kumwezesha kupambana katika soko la ajira. Alihangaika huku na kule kutafuta riziki ya kujikimu yeye na mwanaye. Siku moja mwanaye aliugua. Alisa hakuwa na pesa za kumuuguza mwanaye, lakini alipokuwa hospitali alikutana na mwanaume mmoja aliyekuwa tayari kumsaidia kwa masharti. Ndiyo, angelipa bili zote za matibabu na kumtafutia Alisa kazi kwenye kampuni moja ya Wahindi. Kama angekubali sharti moja tu, afunge ndoa ya mkataba na mtu asiyemfahamu. Alisa hakutakiwa kumjua mtu huyo wala kumuona wala kuishi naye, lakini angemuoa na kuwa mke wake wa cheti tu. Angelipwa haki zote. Pia baada ya muda wa ndoa hiyo kupita, kufikiria juu ya chini hali aliyokuwa nayo wakati huo, Alisa hakuwa na jeuri ya kupinga ofa hiyo. Fursa nyingine huwa hazijitokezi mara mbili, mradi tu hakuuza utu wake. Alikuwa tayari kutoa ndoa yake kwa mtu huyo asiyemfahamu. Muda ulienda na miaka 5 ikapita. Katika hoteli ya Full Kipupwe iliyoko jiji la Mwanza, Alisa aliamka saa 1 asubuhi na kufanya ukaguzi wa mwisho wa vifaa na nyaraka ambazo angetumia mchana. Muda huo huo simu yake iliita. Alisa akapokea simu ya video. Mtoto mzuri mweupe na mrembo alionekana kwenye skrini akiwa na kope nene na zilizopinda na midomo ya jeli ya waridi. Msichana mdogo alikuwa mzuri kama mwanasesere. Mama, shikamoo, habari za asubuhi? Msichana mdogo alimpungia salamu Alisa huku akitabasamu kwa utamu. Marhaba mtoto, habari za asubuhi pia. Mama ataondoka baada ya dakika 10 kwenda kazini. Hakikisha kula na kulala vizuri. Nitakuja kukuchukua mara nitakaporudi. Kumbuka kumsikiliza vile Auntie Jenny anasema. Alisa aliongea kwa upole na upendo. Kwa sababu ya safari nyingi za kikazi, Alisa alimtoa binti yake kwa rafiki yake Jenny Shirima, ambaye alikuwa mwalimu katika shule ya chekechea ya binti yake. Alikuwa rahisi kwa Jenny kumpa binti yake usafiri. Mama anaweza kuwa na uhakika wa kupata pesa na Doris atakuwa na tabia nzuri. Kutoruhusu mama awe na wasiwasi. Usifanye bidii sana mama, Doris atakuwa na wasiwasi. Doris mwenye umri wa miaka 5 alitengeneza umbo la moyo kidogo kwa mikono yake. Ninakukumbuka kila siku mama. Mama pia anakukumbuka binti yangu. Alisa alihisi joto na macho yake yalikuwa mekundu. Baada ya kufukuzwa kutoka kwa familia ya Maziku na wazazi wake miaka 5 iliyopita, Alisa alirejea jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amesomea miaka iliyopita. Alihangaika sana kutafuta kazi. Mama na binti walitegemeana na kuanza maisha mapya. Hata hivyo, Doris alikuwa mwenye busara sana na alijua kwamba ilikuwa vigumu kwa Alisa kufanya kazi na kulea mtoto. Hivyo hakulia na badala yake alimpa faraja na kumtia moyo. Alikuwa na mawazo sana ambayo yalimfanya Alisa ajisikie vibaya. Alisa hakuwahi kujutia kumzaa Doris, walau bado alikuwa na familia na nyumba. Hivyo binti yake alikuwa malaika wake mdogo. Saa 2:20 Alisa aliondoka hotelini na kwenda kwenye ofisi za Nyanza Group pamoja na msaidizi wake. Alifanya kazi katika kampuni ya Kihindi ya Universal Machine, kampuni kubwa zaidi ya kuuza na kusimika mitambo mbalimbali ya viwanda. Mashindano yalikuwa makali ndani ya kampuni, lakini Alisa alifanikiwa kunyakua nafasi ya juu. Alisa hakuthubutu kulegea wakati wa miaka 4 ya kufanya kazi katika kampuni ya Universal Group. Daima alifanya kazi kwa bidii zaidi kuliko wengine. Kwa ujuzi na talanta yake alitunukiwa tuzo ya mfanyakazi bora kwa miaka 3 mfululizo. Alipandishwa cheo na kuongezwa mshahara. Mradi mkubwa zaidi mwanzoni mwa mwaka ulikuwa ujenzi wa mtambo wa kuchenjua dhahabu uliowekezwa na kujengwa na kampuni Nyanza Group katika jiji la Mwanza. Kendrick Mayala alikuwa akanunua migodi ya dhahabu huko Geita na kuanzisha kampuni tanzu ya Nyanza Group chini ya mwamvuli wa Nyanza Group. Kwa hivyo aliajiri kampuni ya Universal Machine kwa ajili ya kufungiwa mitambo hiyo.
Kwa kawaida Universal Machine isingekosa fursa hii nzuri ya kushirikiana na Nyanza Gold katika kuwauzia na kusimika mitambo ya kiwanda hicho. Alisa alichaguliwa na mkurugenzi wa muundo Nilesh Kumar kushiriki katika mradi kama msimamizi mkuu wa mradi. Kiasi cha uaminifu na kitia moyo kilichowekwa ndani yake kilifanya iwe kawaida kwa wengine kuwa na wivu. Safari hii Nilesh alitakiwa kwenda naye jijini Mwanza ili kuzungumzia ushirikiano wao. Lakini kabla ya kuondoka alipata ajali ya gari na kulazwa hospitali. Hivyo Alisa aliweza kwenda na msaidizi wake tu. Ilikuwa pia wakati wa kuthibitisha uwezo wake. Achilia mbali matarajio na utunzaji wa mkurugenzi Nilesh. Akiwa amesimama mbele ya jengo kubwa la ofisi la Nyanza Group, Alisa alihisi kuwa mgumu. Alikuwa amejificha kwa miaka 5, lakini sasa alikuwa anaenda kujileta mbele ya Kendrick. Alitumaini tu kwamba asingekutana na Kendrick. Yeye alimkumbuka, lakini hakuwa na uhakika kama na yeye alimkumbuka pia. Kwa bahati nzuri, makamu wa Kendrick David Sonda ndiye aliyehusika na mradi wa Nyanza Gold. Baadaye alisikia kwamba Kendrick Mayala alikuwa ameondoka kwa safari ya kikazi kwenda Marekani na asingerudi kwa siku chache. Habari hii ilikuwa kubwa, bora zaidi kwake. Siku ya tatu, msaidizi wa mapokezi wa Nyanza Gold alimpeleka Alisa na msaidizi wake kwenye ghorofa ya juu. Mara mlango wa lifti ulipofunguliwa, akatoka nje akiwa anatembea mpaka kwenye chumba cha mikutano. Bila kutarajia alikutana na Kendrick ambaye alitembea kuelekea kwake. Alisa nusura azungushe mguu wake hapo hapo. Hii ilikuwa ni kinyume kabisa na matarajio yake. Kendrick mrefu na mzuri alitembea mbele na alikuwa chanzo cha asili cha kivutio, akiwa na macho yenye kina kirefu kama shimo, kana kwamba kulikuwa na wino unaotiririka ndani yake. Mtazamo tu uliwafanya watu wavutiwe naye. Alikuwa na urefu wa angalau futi 6, suti nyeusi ya kifahari pamoja na shati jeupe la kawaida ilifunua umbo lake kikamilifu alipokuwa akitembea. Tabia yake ya kiungwana ilijionyesha, na kwa miguu mirefu iliyonyooka alikuwa akivutia tu. Alisa na msaidizi wake walimfuata msaidizi wa mapokezi wa Nyanza Group na wakasogea kando. "Halo mkurugenzi Mayala," msaidizi wa mapokezi alimuita. Kendrick aliitikia kwa kichwa bila hisia, lakini hakusimama. Alisa alijawa na hofu alipopita mpaka akajibamiza ukutani. Hakuthubutu hata kupumua. Alisa alitazama chini akiogopa Kendrick kumtambua. Kwa bahati nzuri hakumuona na akaondoka kwa hatua. Kendrick alipomtazama kwa macho yake, alishusha pumzi kwa siri na kuendelea kumfuata msaidizi wa mapokezi. "Simama." Baada ya Alisa kupiga hatua zisizozidi 2, sauti iliyofahamika ilitoka nyuma yake. Sauti hiyo ilisikika vizuri kama ilivyokuwa miaka 5 iliyopita, ya kishindo na ya nguvu. Ilimfanya Alisa atetemeke, viganja vyake vikatoka jasho. "Wewe, geuka." Macho ya Kendrick yalitoa kwenye mgongo mgumu wa Alisa. Alisa alikunja uso sana, hakusonga na bado alikuwa akihangaika. "Bi Maziku, mkurugenzi Mayala anakuita," msaidizi wa mapokezi alimkumbusha Alisa. Alisa alipiga kelele moyoni mwake, "Nimekwisha mie." Kisha akageuka taratibu akitazamana na uelekeo wa Kendrick, lakini bado macho yake yakiwa yametazama sakafuni. Hakuthubutu kumwangalia moja kwa moja. Alijisikia hofu na hatia sana kiasi kwamba miguu yake yote miwili ilikuwa dhaifu. "Inua kichwa chako." Kendrick alimkazia macho Alisa, lakini sauti yake ilikuwa ya upole na amri ambayo wengine hawakuweza kuikataa. Alisa kisha akatazama juu, lakini Kendrick alikuwa mahali pengine. Ili mradi asiangalie macho yake ya kichawi, angepunguza hofu. Alisa alikuwa na sura nzuri na safi, macho yake yaking'aa na kuvutia, na midomo yake kama maua ya cheri. Nywele zake za halili ziliunganishwa kwa rasta na kutupwa mgongoni, akionekana msafi na mwenye uwezo. Suti nyeusi ya wanawake iliyorekebishwa, suruali ya penseli ambayo ilikazia miguu yake mizuri. "Mimi ni Alisa Maziku, meneja ya mradi katika idara ya usimamizi ya Universal Machines. Leo niko hapa kuzungumza na Bwana Sonda wa Nyanza Gold kuhusu mradi wa usimikaji wa mitambo ya uchenjuaji dhahabu." Alisa kwa utulivu alijitambulisha na lengo la safari yake ikaendelea. "Alisa?"
Macho meusi ya Kendrick yaliangaza kidogo na kulifurahia jina hilo kwa makini. Lakini Alisa alihisi joto kali usoni mwake. Kwa jinsi alivyoliita jina lake kwa ukaribu, moyo wake uliyumba bila raha. Alishusha pumzi ndefu moyoni mwake akitegemea Kendrick asingemtambua. Baada ya yote, taa zilikuwa hafifu usiku huo. Miaka 5 iliyopita, na kwa sababu ya dawa ile hakuweza kumuona vizuri. Naye alijipodoa vipodozi vizito ili asifikirie kuwa yule mwanamke aliyekutana naye kwenye chumba cha hoteli miaka 5 iliyopita alikuwa ni yule yule mwanamke wa kitaalamu ambaye alikuwa sasa hivyo. Sivyo. Bi Maziku, tumewahi kukutana hapo awali? Kendrick alimtazama Alisa juu chini. Alisa alishtuka, hofu ikamtoka. Mkurugenzi Mayala, nimekuwa nikiishi Dar es Salaam maisha yangu yote. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Mwanza. Kando na hayo, ni vipi mtu wa cheo kama Mkurugenzi Mayala angeweza kukutana na mtu wa kawaida kama mimi? Lazima umekosea. Alisa alificha yaliyopita na kutabasamu kidogo. Oh, kweli? Kendrick aliinua uso kidogo. Ilionekana kama nilikumbuka vibaya. Alisa alisimama mahali pake huku akiwa na wasiwasi mwingi, akitaka tu kumaliza kipindi hiki haraka iwezekanavyo. Ikiwa hakuna kitu kingine chochote unachohitaji Mkurugenzi Mayala, basi tutaelekea kwenye mkutano. Bi Maziku, natarajia ushirikiano mzuri. Midomo ya Kendrick iliinua tabasamu lisiloweza kupingika, ambalo liliufanya moyo wa Lisa na uso wake kuwa mzuri zaidi. Alisa alipigwa na butwaa kidogo wakati huo, lakini akatulia haraka. Mkurugenzi, asante kwa ushauri. Kendrick alipogeuka na kuondoka na miguu yake mirefu, Alisa alilegea. Akashindwa kujizuia kunyoosha mkono wake kukibana kifua chake kwa nguvu. Mgongo wake ulikuwa umejaa jasho baridi. Mazungumzo ya dakika 2 na Kendrick yalimfanya ajisikie kana kwamba alikuwa amepigana vita kali, kwamba alikuwa amechoka kimwili na kiakili. Kendrick akarudisha macho yake nyuma kwa Alisa na sauti ya David ya utani ikatoka. Kendrick, Miss Maziku ni aina yako? Tangu shuleni hadi wakati huo, David hakuwahi kuona macho ya rafiki yake Kendrick yakikaa kwa mwanamke kwa zaidi ya sekunde 3. Kulikuwa na kitu kilichomvutia kwa mwanamke huyo kwa hakika. Mtazamo wa Kendrick uligusa tu uso wa David wenye shauku. Unaanza kupita kiasi. Kendrick alipita karibu na David na kurudi hadi ofisini kwake. Akiwa ameketi nyuma ya meza kubwa ya Rosewood, akavuta drawer ya chini kulia na kutoa vyeti viwili vyekundu vya ndoa kutoka humo. Vyeti hivyo vilikuwa ofisini kwake kwa zaidi ya miaka 2. Alivitazama tu miaka 2 iliyopita na hakuviangalia tena. Sasa bado vilikuwa vipya na angavu kama vilivyokuwa alipovipokea miaka 3 iliyopita. Kendrick akafungua moja ya cheti cha ndoa kwa vidole vyake virefu. Safu ya mwenye cheti ilisoma Alisa Maziku na safu wima ya mwezi ilisomeka Kendrick Mayala. Mwanamke kwenye picha alikuwa na nywele za mtindo rahisi, uso wake ulikuwa safi na mzuri, na blauzi yake nyeupe rahisi ilionekana ya kifahari sana. Ilikuwa vigumu kuficha sifa zake bora. Mwanaume aliyekuwa karibu naye pia alikuwa amevalia shati jeupe. Uso wake mzuri haukujali na alionekana kujitenga na mwanamke huyo. Hakika picha hii ya ndoa ilikuwa bidhaa iliyobumbwa, iliyogusishwa, iliyogushiwa. Hakujitokeza hata kupata cheti, marafiki zake walimfanyia. Wakati huo Kendrick alipata safari ya ghafla na alilazimika kwenda Urusi, lakini ilikuwa ni lazima kupata cheti cha ndoa. Hivyo ilibidi rafiki yake amsaidie kupitia video. Alisa Maziku, kwa hivyo wewe ndiye mke wangu ambaye sijawahi kukutana naye hapo awali? Kendrick alichukua simu na kupiga namba. Gideon, unadhani ni nani niliyemuona leo? Rafiki yake Gideon Chenya upande wa pili wa simu alirudisha swali. Nani? Binti wa familia ya Mwita ambaye alirudi kutoka kusoma nje ya nchi. Alikuja kukusumbua tena? Ni mke wangu. Kendrick aliegemea nyuma ya kiti na akabonyeza kidogo makali ya meza kwa mkono mmoja, lakini macho yake hayakuacha cheti cha ndoa. Gideon alipigwa na butwaa kwa sekunde moja kisha akagundua. Mayala!
Karibu nisahau kuhusu hilo kama hukuniambia. Alikuja kukutafuta? Haiwezekani. Ah, hata hakujua kuwa aliyemuoa ni wewe. Na inaonekana anajiheshimu sana. Vinginevyo nisingekusaidia kumchagua wakati ule. Ni kwa sababu tu alihitaji cheti cha ndoa kwa ajili ya kukamilisha madili fulani ya kibiashara yaliyokuwa na faida kubwa kwake. Kendrick ilibidi aoe kwa mchongo. Ingekuwa rahisi sana kugushi cheti cha ndoa na kuweka mwanamke ambaye hayupo kabisa duniani. Lakini kuna vitu visingewezekana kugushiwa kama vile kitambulisho cha NIDA. Ilibidi mwanamke huyo awe na namba ya simu yenye jina lake. Kwa hivyo Kendrick ilibidi aoe mtu halisi. Lakini ni nani ambaye angestahili nafasi hiyo? Bila kutarajia, Gideon alikutana na Alisa aliyekata tamaa. Enzi hizo alikuwa amefukuzwa kutoka kwenye familia yao ya Maziku, hana mbele wala nyuma. Gideon alimtambulisha Alisa kwa Kendrick, lakini hawakuonana. Hawakuonana kwa sura wakati huo. Alisa alihitaji pesa na Kendrick alihitaji mke wa mchongo. Baada ya miaka 3 madili ya Kendrick yangekuwa yamekamilika na angeweza kuachana. Alisa angeweza kuwa huru. Sharti pekee lilikuwa kutii mkataba. Kila kitu kilikwenda vizuri na taratibu zote zilishughulikiwa na Gideon. Hivyo uelewa wa Kendrick wa mke huyu wa jina ulikuwa mdogo. Alimfahamu kwa jina na picha tu kwenye cheti cha ndoa. Walau yeye alimfahamu mkewe huyo wa mchongo kwa jina. Alisa hakumjua kabisa mtu aliyemuoa kwa jina wala kwa sura. Alimkumbuka Kendrick tu kama mwanaume aliyelala naye kwa mara ya kwanza na kumpa ujauzito. Ndiyo maana alimhofia. Yeye ni afisa miradi wa Universal Machines na alikuja kuzungumza juu ya kazi leo. Kendrick hakutarajia kukutana na mke wake wa kawaida katika kampuni yake. Unajisikiaje mkeo anazungumza nawe kuhusu kazi? Gideon alicheka akitaniana na Kendrick. Kiwango chake hakitoshi kwangu kumpokea kibinafsi, Kendrick alijibu kwa jeuri sana. Ndiyo, hata hivyo bado miezi 2 tu ikamilike miaka 3 mkataba uishe. Ni bora kutokuwa na migogoro isiyo ya lazima kabla ya talaka. Gideon alifikiri kwamba ni bora kuepuka matatizo. Ndiyo. Kendrick akakata simu. Alisa Maziku? Bimayala. Kendrick aliendelea kuwaza kwa muda. Alisa alikutana na David ili kujadili kazi kwa siku 3 na utendaji wake bora ulimfanya David amuone kwa njia mpya. Si ajabu Miss Maziku uliteuliwa kama meneja miradi na Bwana Nilesh. Wewe ni mchapakazi sana na mbunifu. David alikuwa na muonekano bora na uwezo wa pekee wa kufanya kazi. Nikaribishe kukutembelea Dar es Salaam. Bwana Sonda, unakaribishwa kunitembelea na kunishauri. Alisa alipeana naye mikono kwa heshima. Miss Maziku labda hajatulia kwa siku 3 tangu uje jiji la Mwanza. Nilipata mwaliko wa karamu ya kuhudhuria usiku wa kuamkia leo na nilikuwa nikitafuta mwenza wa kike. Vipi kuhusu Miss Maziku kuungana nami unipe nafasi ya kukukaribisha? David alitabasamu kwa kupendeza. Macho yake yalijaa uaminifu. Alisa alisita kwa sekunde moja tu kisha akaitikia kwa kichwa. Asante Bwana Sonda. Hakuwa mtu wa kupenda kushiriki katika tafrija kama hizo, lakini ikiwa angekataa mwaliko wa David baada tu ya kuafikiana, kungemfanya awe na mashaka ya kumtumia kwa manufaa yake. Angeweza tu kukubali. Ni heshima yangu. David alikuwa na utu na aliinua mkono wake kuitazama saa ya mkononi. Bado kuna saa 3 kabla ya sherehe. Kwa nini tusichague nguo kwanza kisha tujiandae? Basi nitafanya kile utakachosema. Alisa alicheka kidogo, nyusi zake nzuri zikiwa zimenyooshwa taratibu na kuwafanya watu wastarehe kupita kawaida. Baadaye waliendelea na maandalizi na kufika katika ukumbi wa sherehe, Mwanza Garden Hotel. Kabla ya saa 1, Nyanza Group ilikuwa na sifa kubwa. Mara tu makamu wa mkurugenzi David Sonda alipowasili eneo la tukio, kila mtu alimsalimia na kufanya naye mazungumzo madogo. Muonekano wa Alisa kando yake ulifanya watu wengi wa jiji la Mwanza wadadisi sana. Alisa hajawahi kupenda aina hii ya karamu ambapo watu wenye mamlaka na wafanyabiashara walitafuta kujenga miunganisho na madili ya biashara. Alisimama kimya kando ya Sonda na kutabasamu kidogo. Baada ya David kushughulika na watu hao, alimpeleka kwenye meza na kuchukua sahani ya porcelain nyeupe yenye ukingo wa dhahabu. Hujazoea? David aliuliza.
Alisa pia alitulia alipokaa mbali na umati. Ni sawa. Labda una njaa sana, sivyo? Pata chakula kwanza. Sonda alichukua vitafunwa kadhaa na kumkabidhi Alisa. Nitajisevia mwenyewe Bwana Sonda, David alisema kwa kufikiri. Au unapenda hii? Bwana Sonda, naweza kufanya mwenyewe. Alisa alizidiwa kidogo na akafikia kuchukua sahani. Bi Maziku, kwa nini nisikuite Alisa? Unaweza pia kuniita David. David alitabasamu kidogo huku macho yake yakiwa yanapepesa. Alisa alitikisa kwa kichwa. Akashindwa kukataa. Nipe tu nafasi ya kumtumikia mrembo. David naye akachukua matunda kabla ya kumpa Alisa sahani. Asante. Alisa alichukua sahani na kumuona akichukua glasi ya mvinyo mwekundu, huku pia akimkabidhi glasi ya champagne. Walizungumza kwa muda kabla ya kutokea zogo karibu na mlango. Kendrick Mayala alikuja. Bado alivaa shati nyeupe ya kawaida lakini rahisi na suti nyeusi. Macho ya mtu huyo yaliinuka kidogo. Macho yake ya kina yalikuwa meusi na makali, tulivu kama kioo, lakini yenye kina kama bahari. Alisa alikuwa mita chache kutoka kwake, lakini bado hakuweza kupuuza nguvu yake ya mvuto. Alikunja uso mwepesi. Alichotaka kufanya ni kujificha tu. Lakini sauti ya uvivu ya David ilisikika masikioni mwake. Yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa Nyanza Group, Kendrick Mayala. Nitakutambulisha kwake baadaye. Hapana, ni sawa. Alisa alishusha kope zake ndefu kwa nguvu iwezekanavyo ili kuficha hofu yake. Unamwogopa? David aliinua uso wake kwa upole. Alisa alitabasamu na kutikisa kichwa chake, akichukua kitafuno kwenye sahani kabla ya kujibu polepole. Nilikutana na Bwana Mayala asubuhi ya leo. Lo, anajifanya tu kuwa na uso baridi kama jiwe la barafu. Anajaribu kujifanya mtulivu, anajiona ni handsome sana. Lakini hajui kuna watu wengi kwenye kampuni wana mapenzi na mimi kuliko yeye. David alikuwa na kiburi sana. Wakati wanazungumza, tayari Kendrick alikuwa ameshatembea taratibu akiwa na glasi ya mvinyo. Alionekana mtu mwenye majivuno na kifahari. Alisa alimtazama akitembea hatua kwa hatua, macho yakawa yamemtoka na moyo wake ukapinga kwa kila njia. Bi Maziku, tunakutana tena. Sauti ya Kendrick ilikuwa tamu yenye mvuto tulivu. Bwana Mayala, habari? Kwa nini alikuwa akimsalimia kana kwamba alikuwa mzee? Hata kama Alisa angemkazia macho, bado aliweza kuhisi kumtazama kwa makini, jambo lililomfanya akose raha sana. Mara tu alipokuja, Alisa alihisi kukosa hewa, hivyo akatoa kisingizio cha kuondoka. Bwana Sonda, ngoja niwaache muendelee na Bwana Mayala na maongezi yenu, nitatoka nje ili nipate hewa. Baada ya kumaliza kuongea, simu yake ya mkononi iliita, na mtu pekee ambaye angempigia kwa wakati huu ni mtoto wake wa kike Doris. Na simu ilipoingia, Alisa alishusha pumzi. Samahani, nitajibu simu. Subiri Alisa, David akamzuia. Una mafuta kwenye kona ya midomo yako. Alichukua tishu na kujaribu kumfuta, lakini Alisa alinyoosha mkono na kuibana ile tishu. Hapana, ni sawa, nitafanya hivyo mimi mwenyewe. David akamwachia na Alisa akajifuta mdomo haraka. Akaitikia kwa tabasamu kabla ya kugeuka. Alisa alivalia mavazi ya kujiachia sana yenye nyuzi za dhahabu zinazong'aa. Chini ya mwanga wa joto alikuwa mzuri kama nguva. David alikuwa amevalia suti nyeupe maridadi na anajiamini akiendana kabisa na Alisa. Ulimleta kwenye sherehe hii, unataka kumtongoza? Taratibu Kendrick alirudisha macho yake kwenye mgongo wa Alisa na macho yake yakatua usoni mwa David. Wanaume kwa kawaida huwafuata wanawake wazuri. Unajua mzee wangu amekuwa akinisisitiza nipate mchumba na kuoa. Haina madhara kujaribu. David alikunywa mvinyo akionyesha dalili za kutojiweza. Huogopi kwamba ana mpenzi au tayari ameolewa? Kendrick aliingiza mkono mmoja kwenye mfuko wake wa suruali kwa umaridadi na kutikisa mvinyo taratibu kwa mkono mwingine huku akiuliza kawaida. Yeye ni binti mdogo sana na anajali sana kazi. Hakika sidhani kama ana mchumba au mume. David aliamini kuwa yuko sawa katika mawazo yake. Mwanamke aliye na mpenzi au mume hatafanya kazi kwa bidii kiasi hiki. Kwa kuongezea, hakuwahi kupigiwa simu muda wote nilikuwa naye. Je, si dalili ya wazi ya kuwa single? Bahati nzuri basi. Kendrick alijinyoosha na kumpiga bega. Alitabasamu.
lakini akiwa na chembe ya dhihaka. Ongera. David aligonganisha glasi yake dhidi ya Kendrick. Kendrick alikunywa divai kwenye glasi na kuiweka chini, kisha akageuka na kuondoka. Alivuta midomo yake huku akitembea. Alipuuza jinsi Alisa, mke wake kwa jina tu, alivyopendeza. Ni kwamba alivutia hamu ya kimapenzi ya David. Alikuwa single. Hilo lingetokea baada ya kuachana miezi miwili baadaye. Kabla ya hapo alikuwa mke wake halali, mke wa Kendrick Mayala. Kwa kuwa alidokeza kwa David kwamba alikuwa peke yake, je, alikuwa akifikiria kutafuta mtu mwingine baada ya talaka? Mwanamke huyu alionekana hana hatia, lakini asili yake ilikuwa ngumu kupata. Je, anapaswa kutekeleza jukumu lake kama mume wake na kufanya jukumu lake kumkumbusha kuwa alikuwa ameolewa? Alisa aliketi kwenye benchi ya mtindo wa kizungu karibu na vichaka vya maua karibu na bwawa la kuogelea, akipiga simu ya video na binti yake. Mama, wewe ni mzuri sana leo, umependeza kama hadithi. Doris aliona Alisa ni mrembo hasa siku hiyo na macho yake yalijawa na mshangao. Kinywa cha binti yangu lazima kimepakwa asali, Alisa alijibu akitabasamu kwa utamu. Mama, kuna wajomba wengi wazuri kwenye sherehe. Malaika mdogo aliinua mashavu yake ya waridi kidogo kwa mikono yote miwili na kupepesa macho yake makubwa yenye udadisi. Alisa ghafla alikuwa na hisia mbaya katika mawazo yake. Mama, sijaribu kukukosoa. Unapaswa kuchukua fursa hii kupata mtu tajiri na mzuri ili uweze kuolewa katika familia tajiri. Kisha utakuwa na nafasi nzuri na huna haja ya kufanya kazi kwa bidii tena. Doris alianza kumsaidia mama yake kupanga maisha yake. Zaidi ya hayo, hujui jinsi ya kujitunza. Hata hivyo siwezi kudhibiti unachofanya. Kwa hiyo ni bora utafute mume wa kukutunza. Alisa alicheka huku akimsikiliza binti akiongea kama mtu mzima. Inatosha. Inatosha mama kuwa na wewe. Unaweza kumtunza mama ukiwa mkubwa. Kwa kweli hakufikiria juu ya uhusiano, alitaka tu kupata pesa zaidi alipokuwa kijana, ili yeye na binti yake wawe na kitu cha kutegemea wakati ujao. Mama, nitaolewa na kaka mkubwa wa Burning Boys siku zijazo. Kwa hivyo sitakuwa na wakati wa kukutunza. Doris alimpa Alisa bega baridi. Doris alikuwa shabiki wa kundi la muziki la watoto la Burning Boys. Alimpenda Jerome Mashala, mtoto mkubwa zaidi kati ya watatu. Alikuwa shabiki mkali. Alisa hakujua la kusema. Basi unaweza kunitunza pamoja naye? Hapana, kaka Jay ana kazi nyingi ya kufanya. Ana shughuli nyingi na anafanya kazi kwa bidii sana. Doris alikataa bila kusita. Je, huyo alikuwa binti yake wa kumzaa? Mama, nitaangalia kipindi cha kaka Jay, usisahau kutafuta mume. Doris alituma busu kwenye screen na kutoweka. Alisa alitabasamu. Ni binti yake pekee ndiye aliyeweza kumfanya atabasamu kutoka moyoni mwake. Bwawa la kuogelea lilikuwa limezungukwa na miti na mianzi na lilikuwa kimya sana. Alitazama juu ili kutazama anga ya usiku. Nyota zilizotawanyika katikati ya usiku zilikuwa ziking'aa na kupendeza kama almasi. Wewe ni Alisa? Ghafla sauti ya kutisha ikasikika ikivunja utulivu huo adimu. Alisa alifumbua macho na kumuona mwanamke mrembo mita 2 kutoka hapo. Nguo nyeupe ya bega la ghorofa ilirefusha mwili wake mwembamba, lakini hasira usoni mwake iliharibu uzuri wa mwili wake. Unahitaji chochote? Alisa alisimama kwa uzuri na utulivu. Unajua mimi ni nani? Mwanamke huyo aliuliza kwa kiburi. Hii ina uhusiano wowote na mimi? Alisa aliuliza kwa upole. Mwanamke huyo hakupata jibu alilotaka na sura yake mara moja ikageuka kuwa mbaya sana. Mwanamke huyo aliuma meno bila kupenda. Na wafahamu Kendrick na David. Hutaki kujua uhusiano wangu nao ukoje? Samahani, sivutiwi nao kabisa. Alisa alichagua kugeuka kwani mwanamke huyo alimchokoza bila sababu. Aligeuka na kuondoka kwa uzuri. Mwanamke huyo alisogea mbele kumzuia na kusema utambulisho wake. Mimi ni Tina. Tina Mnanka, binti ya familia ya Mnanka maarufu jijini Mwanza. Namuita Kendrick kaka yangu na David mpenzi wangu. Tafadhali jiangalie Bi Maziku. Bwana Sonda na mimi tunashirikiana kwa mradi tu, hatuna uhusiano mwingine. Nyinyi mabinti wa daa hutumia kazi kama kisingizio, lakini nia yenu ni kupata wanaume na kuolewa katika familia tajiri. Tina alicheka kwa kicheko akiwadharau wanawake kama hao. Basi mwache Bwana Sonda aje kuelezea ukweli, Bi Mnanka. Alisa akatoa simu yake ya mkononi kwenye mkoba wake na kumpigia David.
Unadhani ningekupa nafasi ya kulalamika? Tina hakutabasamu tena na kumpiga kofi la uso Alisa. Alisa hakuogopa, alizidi kutulia na kuinua mkono wake kukishika kifundo cha Tina. Bi Mnanka, kuna mstari wa kutokuwa na akili, Alisa alisema kwa sauti nzuri. Tina aliduazwa na macho makali ya Alisa, lakini hakutaka kumwachia. Alipotoa mkono wake wa kulia kwa nguvu, mkono wake wa kushoto ulimfikia Alisa kwa siri na kumsukuma kwa nguvu. Nyuma ya Alisa kulikuwa na bwawa la kuogelea. Alipokosa usawa kuanguka nyuma moja kwa moja, akamshika mkono Tina na kumburuta chini pamoja naye. Pwa! Maji na viwimbi vilikata uso wa bwawa. Kendrick aliyekuwa anaelekea kule alisikia sauti kubwa ya watu wakianguka majini. Akapiga hatua zake kwa kasi na kufika kwenye bwawa la kuogelea. Kwa mwanga mwepesi kutoka pembezoni mwa bwawa, akawaona Alisa na Tina ambao wote walikuwa wameangukia majini wakihangaika ndani ya bwawa hilo. Kaka Kendrick, niokoe! Tina alimuona Kendrick akiwa amesimama kando ya bwawa. Akiwa na uso wa baridi, Kendrick alivua haraka koti lake la suti na viatu vyeusi vya ngozi. Kwa kupiga mbizi maridadi ambayo ilichora parabola mzuri hewani, alianguka ndani ya maji. Alikuwa kama samaki wa baharini anayepita katikati ya mawimbi. Tina alitabasamu kwa ushindi, akimtazama Kendrick ambaye alikuwa akiogelea kuelekea kwake. Lakini Kendrick aliogelea hadi upande wa Alisa, akashika mikono yake mirefu na kushika kiuno chake chembamba. Nishikilie. Macho yake yalikuwa ndani zaidi na meusi kuliko usiku. Alisa alikuwa mikono yake shingoni mwake kirahisi. Walipokaribiana, aliweza kuhisi msuli thabiti chini ya shati lake na nguvu zake za kiume. Katika usiku wa majira ya vuli, maji katika bwawa yalikuwa baridi sana na Alisa alikuwa akitetema haki kwenye matumbo. Baada ya kufika chini, Alisa alijiachia na kurudi nyuma huku akijiweka mbali na Kendrick. Asante Bwana Mayala. Kendrick alimwangalia Alisa ambaye alikuwa ameloa maji na kumuona ni mrembo na msafi mithili ya lotus. Macho yake ya parachichi yenye maji mengi yalionekana laini na maridadi. Nguo yake ilikuwa imeloa na yenye unyevunyevu, ikitoa mikunjo yake maridadi. Hakutarajia kwamba mwanamke mwembamba na mrefu kama yeye angekuwa na mikunjo. Matiti yaliyojaa kiuno chembamba, ngozi nyeupe na miguu maridhawa. Kuona midomo yake ya chali inatetemeka kwa baridi, Kendrick akainua koti la suti chini na kuliweka kwenye mabega yake. Upole na ukarimu wake ulimfanya Alisa ajisikie mgumu. Hakujua jinsi ya kukabiliana naye. Uko salama? Kendrick aliinua mkono wake na kusukuma maji ya ziada kwenye nywele zake nyeusi. Ndiyo, Alisa aliitikia kwa kichwa kidogo. Kuona Alisa anapata usikivu wa Kendrick na kufikiria kuwa Kendrick hakumwangalia hata kwa jicho moja, Tina alikasirika sana hadi akauma meno. Kaka Kendrick, niokoe! Ah, ninakabwa! Tina alifoka akijaribu kuvutia umakini wa Kendrick. Sina dada. Macho ya Kendrick yakatua kwa Tina aliyekuwa akihangaika juu ya maji. Macho yake yalikuwa mazito na baridi. Tina alihisi kukata tamaa. Kuna sambaa kutoka chini ya miguu yake hadi juu ya kichwa chake. Bwana Mayala, mwanamke huyu hakumtongoza David tu, bali pia alitaka kuwa karibu nawe. Huwezi kudanganywa na mwanamke huyu. Kendrick alipuuza kashfa za Tina. Badala yake alizungumza na Alisa. Twende zetu. Hawakupiga hatua zaidi ya chache kabla ya kukutana na mlinzi. Kendrick akamwambia, kuna mtu alianguka ndani ya maji, unajua la kufanya. Mlinzi alitikisa kichwa na kukimbia kumwokoa Tina, lakini tayari alikuwa ameanguka katika hali ya nusu fahamu. Mlinzi huyo alimpigapiga usoni mara mbili, akapiga kelele mara mbili bila kujibu, na akamfanyia ufufuaji wa moyo na kupumua kwa njia ya bandia mpaka umbo moja likamsogelea, huku macho ya maua ya peach yakiwa yamemulika vyema usiku. Ndipo Tina alionyesha dalili za kupona. Ameamka. Tina alipepesa macho kwa unyonge, akakaribishwa na sura aliyoifahamu. Alitabasamu kwa furaha. David, umeniokoa. David alisimama dhidi ya nuru. Mipaka ya uso wake iliimarishwa zaidi na tofauti kati ya mwanga na kivuli. Akarudi nyuma. Mwanga ukamdondokea yule mlinzi aliyekuwa ameloa nyuma yake. Tina, unapaswa kumshukuru huyu mlinzi, vinginevyo ungekufa. Tina alimtazama mlinzi huyo huku macho yake yakiwa yamemtoka na akili yake ikiwa wazi.
Aliganda kwa muda kabla ya kupiga kelele akiwa haamini. Haiwezekani, siamini. Kidokezo cha dharau kiliangaza machoni pa David. Nilichoona kwa macho yangu mwenyewe kitakuwa bandia. Tina aliinua macho kumtazama David akitabasamu. Hakuonekana kutabasamu kutoka moyoni na kumfanya aonekane kuwa mbali naye. Hapana, haiwezekani nasema. Tina hakutaka kukubaliana na hali halisi. Machozi yakamjaa. David hakumwonea huruma Tina hata kidogo. Akainama pembeni na kuongea na mlinzi. Njoo umwambie. Bimnanka, nilikuwa ni mimi. Nguo zilizoloa za mlinzi huyo zilitosha kuelezea. Pia nilifanya kukupumulia kwa bandia mdomoni ili kukusaidia. Acha kuongea. Tina aliziba masikio yake alipofikiria kifua na midomo yake kuguswa na mlinzi huyo. Na hata kuonekana kwa David alitamani kujiua. Ondoka, toka hapa. Tina alimfokea mlinzi huyo akiwa na maumivu kifuani. David alimpa mlinzi wa usalama ishara ya kujua na mlinzi akaondoka. David naye hakukaa sana akageuka na kuondoka. Sauti ya Tina ya kuuliza ilisikika usiku. Kwa nini hukumzuia? Kwa nini haikuwa wewe? Kwa nini unanifanyia hivi? David alisimama. Umbo lake refu lilikuwa la kupendeza zaidi chini ya mwanga wa mwezi. David aligeuka akiwa ameinama nusu-nusu. Akafinya macho yake kama maua ya peach na kusikiliza kwa utulivu bila kuzungumza. Tina alifikiri maneno yake yamesikika kwa David na kupiga hatua mbili mbele na kuendelea. David, ni mimi tu ninayekujali kwa moyo wangu wote, na pia tulichumbiana chini ya ushahidi wa wazazi wote wawili. Baba na mama yako pia wameridhika na mimi na wanakubaliana na mimi kuwa mpenzi wako. Tina alijaribu kuunyosha mkono wake kuushika mkono wake ili wasogee karibu, lakini David alitabasamu na kumkwepa. Kuna watu wengi ambao walienda kwenye miadi ya uchumba na mimi. Nani wazazi wangu hawakumpenda? Wote walikuwa ni mpenzi wangu. Ninapenda wanawake warembo, lakini siwezi kuvumilia kuwa nao wengi. Kwa hivyo ninamwomba Miss Mnanka aache kuigiza kama mpenzi wa David. Tafadhali jiangalie. David aliondoka bila kuangalia nyuma baada ya kuongea. Nuru ya manjano yenye joto ilitanda mwilini mwake na kuacha mwanga hafifu. Tina alisimama pale, mikono yake ilikuwa imefungwa kwa nguvu na viganja vyake vikiwa na maumivu. David hakuwa na nia ya kukata tamaa na hakuwa na nia ya kukaa tena. Alitoka kwenye sherehe na kumpigia simu Kendrick mara baada ya kuingia kwenye gari. Vipi, Alisa yuko sawa? Kendrick alipokea simu na kumwambia kuwa Alisa alionewa na Tina. Samahani, nimemvumilia Tina kwa muda mrefu na wakati huu ni muda wa kumpa somo. David alijitetea vizuri sana. Kendrick alimtazama Alisa aliyekaa siti ya nyuma. Alikuwa anafuta nywele zake zilizoloa maji kwa taulo. Unamrudisha hotelini? Ni hayo tu, nakata simu. Kendrick alikata simu bila kumpa David nafasi ya kumjali Alisa. Nywele ndefu zilizoloa za Alisa zililala kwa uvivu kama mwani na kuifanya ngozi yake ionekane nyeupe kama theluji. Macho yake yenye uwazi na upenyo, nyusi zenye mikunjo, kope nyembamba zinazotetemeka na midomo maridadi iliyofunguka kidogo kama maua ya waridi. Alisa akaona Kendrick amekata simu kabla hajaongea. Bwana Mayala, barabara hii haionekani kama inaelekea kwenye hoteli ya Furukipupwe. Kama una shughuli nyingi, nitapanda teksi kurudi hotelini. Miss Maziku yuko hapa kuzungumza juu ya ushirikiano. Kendrick aligeuza macho yake yalitua usoni kwa Alisa. Ndiyo. Alisa aliinua midomo yake kidogo na kutikisa kichwa. Nijuavyo, kuna kampuni nyingi ambazo zilikuja kwa Nyanza Group kujadili juu ya kushirikiana kwenye mradi wangu wa kiwanda cha dhahabu. Universal Machine ni mojawapo tu, na ingawa ina manufaa fulani, mwenye maamuzi ya mradi bado ni mimi. Kendrick alizungumza kawaida, lakini sauti yake ilikuwa ya kuchukiza na kumfanya Alisa ahisi shinikizo zaidi. Alimaanisha nini? Alisa alijiuliza. Alitaka kutumia fursa hiyo kujinufaisha kwake. Kama Miss Maziku yuko hapa kuzungumzia ushirikiano wetu, si lazima niwe mwenyeji wake? Ni mkirimu na kumfurahisha. Sasa nimechukua jukumu hili mimi mwenyewe na wewe hujaguswa. Kwa nini? Aliinua macho yake mazuri kidogo na kumtazama kwa papo hapo.
Alisa alijaribu kila awezalo kukwepa kukutana na macho yake, akidhamiria kuweka uso wake kwa utulivu. Bwana Mayala, mimi... Kendrick aliweka vidole vyake kwenye midomo yake miembamba na kufanya ishara ya shh, akimwashiria asiongee. Moyo wa Alisa ulishikwa na hali hiyo ya wasiwasi. Kuwa pamoja tu na Kendrick ndani ya gari yalikuwa ni mateso kwake. Yalifanya awe wazimu, lakini hakuthubutu kumkosea. Bi Maziku, una mpenzi? Alisa akatikisa kichwa. Angewezaje kuwa na hisia na wakati wa kupata mpenzi? Basi umeolewa na una mume? Alisa alishtuka, macho yake mazuri yalifunguliwa kwa urahisi. Ni Bwana Gideon na rafiki yake Jane pekee ndio alijua kuhusu ndoa yake. Hakuweza kuwa na mtu wa tatu. Kendrick alidhaniaje sawa? Ilikuwa ni ndoa ya kimchongo tu, haikuzingatiwa kuwa ndoa ya kweli. Baada ya miezi miwili, miaka 3 ya ndoa hiyo ingeisha na wangetalikiana na kuwa huru tena. Je, alikubali au asikubali? Akili ya Alisa ilikuwa imechanganyikiwa. Kendrick alikuwa karibu naye sana kwa wakati huu na gari lilikuwa limejaa uwepo wake. Ilimkumbusha Alisa juu ya usiku wa miaka 5 iliyopita, wakati alipokandamizwa kitandani na mwanaume huyu alionekana kutojali lakini mwenye shauku, ambaye alijirusha huku na huko kiasi kwamba karibu asambaratike. Alikuwa amevumilia ujinga kama huo mara moja tu katika maisha yake. Hivyo ndivyo Alisa alivyomkumbuka Kendrick. Hakujua kamwe kwamba ndiye mume aliyefunga naye ndoa ya mchongo. Hakuwa na shaka kwamba hakumkumbuka, na hivyo akaendelea kuomba asimkumbuke daima. Kendrick naye alimtazama Alisa kwa kona tofauti. Hakujua na wazo lolote kuwa ndiye binti aliyekutana naye hotelini miaka 5 iliyopita na kumtoa madoa meupe meusi ya maua kwenye shuka jeupe la kitanda. Alimfahamu kama mke wake wa mchongo aliyemuoa miaka 3 iliyopita, ndoa ambayo ingetamatika miezi miwili baadaye kwa mujibu wa mkataba. Je, swali gumu? Sauti ya Kendrick wakati huu ilisikika ya kutongoza. Alisa akatingisha kichwa haraka kuzuia mawazo yake yasiende kwa fujo na kubadilisha mada. Bwana Mayala, tafadhali simamisha gari. Kendrick hakuonekana kulisikia ombi lake na kuendelea na mada nyeti. Bi Maziku hajajibu swali langu. Umeolewa na una mume? Alisa alitamani sana kulia. Kwa nini hakusahau kuhusu hilo? Alitaka kufanya nini? Hiyo Alisa aliwaza kwa muda. Kwa kuwa mume wake wa mchongo aliomba ndoa ya siri, basi hakutaka wengine wajue, kwa hivyo hapana. Kweli? Kendrick aliuliza kama haamini jibu lake, lakini macho yake yaliongezeka polepole. Je, safu ya mwenzi kwenye cheti cha ndoa haikutaja jina lake? Mbona alikanusha alipokuwa mbele yake? Japo ilikuwa ndoa ya mchongo tu ambapo hawakuwa na uhusiano wowote na kila mmoja. Japokuwa angekuwa huru ndani ya kipindi kisichozidi miezi 3, bado alikuwa mume wake kwa jina. Kwa sababu fulani, Alisa alihisi kuwa sauti ya Kendrick ilikuwa baridi sana na shinikizo la hewa kwenye gari likapungua. Hakusema chochote kibaya, sivyo? Alisa aliutazama uso wake wa ukali na kukunja uso kidogo. Watu wa vyeo vya juu walikuwa vigumu kuwapendeza. Je, alisema kitu kibaya? Bwana Mayala, unaweza kusogea na kuegesha gari? Alisa aliuliza tena. Nyamaza. Mimi si mlanguzi wa watu. Mzee Lazaro, Kendrick alimuita dereva, akampa maelekezo na kufumba macho yake ili apumzike, akionekana kuchoka kidogo. Alisa akaona hataki kusema zaidi na hakuendelea kuongea. Alifikiri kwamba angeweza kuchukua teksi kurudi hotelini atakapofika mahali alipoenda. Alisa akageuza kutazama kwenye dirisha la gari. Taa za barabarani zilimulika sana, zikiangaza usoni mwake. Ni hadi pale dereva alipoingiza gari nyeusi aina ya Bentley kwenye maegesho ya chini ya ardhi, ndipo Kendrick alifumbua macho yake taratibu na midomo yake membamba ikanyanyuliwa kidogo. Tupo hapa. Mbona haushuki kwenye gari? Umefika wapi? Umefika wapi? Jiji la Mwanza lilikuwa geni kwa Alisa. Akaufungua mlango na kutoka nje ya gari.
Alikuwa amefunikwa koti la suti ya Kendrick na taulo kubwa la kumfanya asijisikie baridi. Kendrick naye alishuka kwenye gari na kwenda moja kwa moja kwenye lifti iliyokuwa mbele yake. Twende zetu. Alisa akasita kwa muda na kumfuata kwenye lifti na kugundua kwamba lifti hiyo ilikuwa na maneno ya Full Kipupwe Hotel Elevator juu yake. Ghorofa gani? Kendrick alimuuliza. Ghorofa ya 16, Alisa alijibu huku akiwa amekaa na kutoa kadi yake. Kendrick aliweka mkono mmoja kwenye mfuko wa suruali yake na kubofya kitufe kwenye ghorofa ya 16 na mwingine. Lifti iliinuka polepole na kusimama kwenye ghorofa ya 16. Alisa alitangulia mbele na Kendrick akafuata nyuma mpaka chumba namba 1616 alikokaa. Alisa alisimama kwenye mlango wa chumba kile na kutabasamu kidogo, na Kendrick aliyesimama pembeni yake. Mkurugenzi Mayala, nimefika, asante. Kuwa naye muda huu wote kulimfanya akose raha sana. Hatimaye alipata nafasi ya kupumzika kidogo. Kendrick alimtazama kwa kina na kuonyesha dalili ya kuondoka. Bi Maziku, hutaki hata kunikaribisha? Alisa alimtazama Kendrick aliyekuwa ameloa nguo zake, lakini haikumdhuru ushujaa wake. Maneno yake yalionekana kama alikuwa akimshutumu kwa kumtumia na kumwacha baada ya kumaliza. Kwa kukata tamaa, Alisa alifungua mlango na kadi yake na kumkaribisha ndani. Kendrick alienda sebuleni na kuketi. Alisa alimimina glasi ya maji na kuiweka kwenye meza ya kahawa iliyokuwa mbele yake. Bwana Mayala, tafadhali furahia. Huna haja ya kunijali, fanya kile unachohitaji kufanya. Kendrick alijiegemeza kwenye sofa akistarehe kana kwamba yuko nyumbani kwake. Huku mwanaume wa aina ya Kendrick akiwa amesimama, Alisa hakuwa na hali ya kufanya anachotaka. Alikuwa ameloa na kukosa raha. Ikiwa hangeoga na kubadilisha nguo zake, huenda angeugua hata mafua. Alimtupia macho Kendrick ambaye naye alikuwa amevaa nguo zilizoloa na kufikiria namna ya kumfukuza. Mkurugenzi Mayala, hali ya hewa ni baridi. Kuvaa nguo zenye unyevunyevu namna hii si nzuri kwa afya yako. Ni bora urudi nyumbani mapema ukabadili nguo. Umesema kweli, utakuwa mgonjwa. Akainua mkono kuangalia muda kisha akasimama. Alisa alidhani amefanikiwa kumshawishi, alidumisha tabasamu kidogo usoni mwake. Moyo wake ulikuwa tayari umejaa mawimbi ya furaha. Naomba kuazima bafu lako hapa, kuoga na kubadilisha nguo zangu. Kendrick aligeuza mazungumzo akimhamisha kutoka mbinguni hadi kuzimu na sentensi moja. Alisa alihisi kukata tamaa, kana kwamba amejipiga risasi mguuni. Kama angejua mambo yangegeuka hivi, asingetoa pendekezo hilo. Bwana Mayala, naogopa hii si... Alisa alitaka kumzuia lakini alipiga chafya mara chache kabla hajamaliza kuzungumza. Bi Maziku, unapaswa kujijali mwenyewe na nitajijali mwenyewe. Kendrick alimpiga bega kidogo akitabasamu kama pepo. Kendrick alipita pembeni yake na kuelekea bafuni. Alisa alishindwa kusema neno lolote huku akimtazama Kendrick alikuwa ameloa maji. Alisa hakujua kuwa ni mtoto mbele ya Kendrick mzoefu na wala hakuwa mpinzani wake hata kidogo. Alisa aliweza tu kugeuka na kuelekea chumbani, tayari kuoga na kupumzika. Alioga kwa zaidi ya masaa mawili, akidhani kuwa Kendrick angekuwa ameshaondoka. Alikuwa bosi, mkurugenzi wa Nyanza Group. Baada ya yote na wakati wake ulikuwa wa thamani. Angewezaje kupoteza muda hapo? Alivaa nguo zake za kulalia na kutoka nje bila kumuona mtu yeyote pale sebleni. Hatimaye alitulia na kuelekea jikoni kidogo kujimwagia maji kikombe cha maji ya vuguvugu. Aliposimama kaunta akinywa maji, alihisi kana kwamba kuna mtu aliyekuwa akimtazama kwa nyuma. Akashusha pumzi, akageuka nyuma na kukutana na macho ya kina. Alisa alishtuka sana hadi akamwaga maji yake kwa hofu. Kendrick alisimama dhidi ya ukuta akiwa amezuiliwa na jokofu karibu naye, kiasi kwamba hakugundua hata kidogo. Wewe, kwa nini uko hapa? Sauti ya Alisa ilitetemeka kidogo. Baada ya kuoga, Kendrick alivaa fulana nyeupe, nywele zake zilikuwa zenye fujo na maridadi, na kola yake ilikuwa wazi kidogo ili kufichua shingo yake ya kuvutia na kifua chake kigumu. Macho yake yalikuwa makali na alionekana kutotabirika na kumfanya kuwa hatari lakini mwenye neema. Haitakuwa adabu ikiwa ningeondoka bila kukuaga.
Kendrick akajilazimisha na Alisa akarudi nyuma kiunoni hadi kiuno chake kikafika ukingo wa kaunta. Alikuwa karibu naye sana kiasi kwamba aliweza kuona kope zake vizuri. Sura yake ya kiume ilikuwa imemaliza kabisa, ikimfunga kama wavu na kumfanya ashindwe kupumua kwa uhuru. Bwana Mayala, nina usingizi. Alisa alihisi moyo wake ulikuwa karibu kumluka kooni. Kendrick hakurudi nyuma hata kidogo, badala yake alikiegemeza kiuno chake kwa kiganja chake kikubwa kikavu. Wakawa wanakaribiana zaidi wawili hao. Joto katika kiganja chake lilihamishiwa kwenye ngozi yake kupitia kitambaa cha pajama cha hariri. Kulikuwa na joto sana hivi kwamba aliona aibu na kukasirika, na bila kujua alitaka kumfikia na kumsukuma mbali. Alikuwa mgumu kama ukuta, hivyo hakuweza kumsogeza hata kidogo. Aliukandamiza woga moyoni mwake, akainua macho yake kukutana na macho yake tulivu. Mkurugenzi Mayala, nakuheshimu, kwa hivyo tafadhali niheshimu. Alisa alikandamiza hasira yake akitumaini kutatua tatizo hilo kwa utulivu. Bi Maziku, usiondoke. Kendrick aliinamisha kichwa chini. Hofu ilitanda machoni pa Alisa na akageuza uso wake mbali haraka alivyoweza. Midomo yake membamba ilisugua masikio yake. Bi Maziku, usiwe na hisia sana. Kendrick aliuma sikio lake huku akiongea na kutoa joto kwenye soketi za sikio lake na kumfanya awe na muwasho. Sikiliza sauti hii ni nini? Msikilizaji, unahisi nini kitafata? Kila kitu kinaonekana kuwa bulbul kati ya Alisa na Bwana Mayala. Niwakaribishe tena katika sehemu ya pili ya hadithi hii itwayo Usiniache. Mwandishi wa hadithi hii anaitwa Jomba Uwajo, huku msimuliaji wako nikiwa mimi hapa Sumaiya Mwendo. Nikukaribishe sana usubscribe channel yangu. Kama umeipenda hadithi hii, tafadhali na kuomba sana sana like na uache comment yako hapo chini, na usikose kufuatilia sehemu ya pili. Utakuwa na mimi Sumaiya Mwendo kama msimuliaji wako, na mwandishi wako atabaki kuwa yule yule Jomba Wajo. Hii inaitwa Usiniache, mkasa wa Kendrick Mayala na Alisa Maziku na binti yao Doris. Sasa hapo tutamuita Doris Maziku au Doris Mayala, nyie mnaonaje? Karibuni sana.